Jemedari, umemsikia Mheshimiwa Katibu Gerson Msigwa, lakini pia umemsikia pale Amos Mwamakula.
Naam.
Swali langu la msingi, hichi kinachofanyika ama kinachoendelea, mchezo wa ngumi ambao umeshika kasi na umekuwa ukipandishwa kila siku hapa na unazidi kupanda thamani, inaweza ikawa inakwenda kupotea kabisa kutokana na hichi kinachoendelea.
Kwa nini? Kwa nini ngumi yani zinapotea kabisa? Yaani mimi unajua nimeanza kusikia jana pia watu wakisema kwamba ngumi zinaenda kupotea kabisa. Yaani kwa nini? Kwa nini ngumi zinapotea? Yaani mtu anaweza kuniambia yani,
Si Azam sasa wanakaa pembeni kwa nimemnukuu CEO.
Sidhani kwanza, kwa maoni yangu, sidhani kwamba kilichozungumzwa ni maoni, ni taarifa iliyo rasmi kutoka kwa Azam Media.
Ndio.
Sidhani kama ndio wamesema namna hiyo kwamba wao hawataonyesha ngumi. Sidhani. Sijapata sehemu yoyote kwamba Azam Media wamesema hawataonyesha ngumi. Sidhani, kwa sababu Azam Media ina namna yake ya kupasha habari kwa Tanzania, si ndio?
Ndio. Ndio.
Inapokuwa na jambo, na nafikiri watakuja kulisema tu baadaye. Yes, tumemsikia ambaye ndo sasa ndo Chief Executive Officer, afisa mtendaji mkuu wa Azam TV, Patrick Kahemele akizungumza na kituo kimoja cha redio jana, akitoa hayo maoni yake.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa namna maoni mimi nilivyoyasikia nikachanganua, nadhani amekipata ambacho kwenye yale maoni alikuwa anakitaka hasa. Alikuwa anataka sana reaction na sympathy kutoka kwa wadau,
Kwa jamii.
Koje.
kutoka kwa jamii, kwa sababu behind kulikuwa na kesi ambao wao wameshindwa mahakamani kwa kufuata sheria. Sawa?
Kushindwa kwenye jamii.
Hawakushindwa kwenye jamii. Behind kulikuwa na kesi ambayo ilikwenda mahakamani. Mtu aliyeshinda ameshinda mahakamani.
Japo bado wana room.
Wana room ya kukata rufaa ndani ya siku 90 kabla ya adhabu haijaanza kutekelezwa.
Naam. Ndio. Ndio.
Sawa? Hebu turudi kidogo kidogo. Unajua kilichozungumzwa pale, ukifuata mazungumzo ni kwamba yes, sisi hatuonyeshi ngumi, lakini walioumia ni nani? Wanaoumia si ni mabondia. Sisi hatutaonyesha ngumi, tutakata rufaa, lakini kama vile watakata rufaa kwa ajili ya kupinga tu hiyo. Na ilikuwa inazungumzwa kwamba ngumi inasemekana ni za huyu, ni za mtu yani. Yaani ngumi ukisikiliza ile nani inaonekana kama anasema kwamba ngumi mtu amejimilikisha ngumi, sio alikuwa na COSOTA sijui akashindwa
Yani mwama huyu Mwamakula ndo kajimiliki
Mwamakula. Yes, ukisikia kauli ile ilivyokuwa inazungumzwa ni kama vile kwamba na ikatajwa mfano wa soka, kwa nini watu hawapelekani mahakamani na nini na nini na nini, sio? Lakini tuona kidogo kidogo. Sawa, tunahitaji wadau kwenye ngumi, tunahitaji wadau kwenye mpira, tunahitaji wadau everywhere, tunawahitaji wadau. Lakini dunia imebadilika, kuna haki miliki sasa hivi, si ndio? Mtu ametengeneza wazo lake akalisajili. Hata wewe ukiwa na wazo, maana yake unajua ni kazi kubwa. Tunachokiona kwenye ma TV, tunachokiona, tunachokisikia kwenye maredio ni kazi ya watu wanakaa chini, anatengeneza wazo, sawa, alafu anakuwa nalo, anakuja aidha analiuza kwa taasisi fulani au anakuja kulifanya yeye mwenyewe, sawa, kupitia lile wazo lile anakuja kulifanya yeye mwenyewe kwa kutengeneza watu.
content creation.
Bwana, namtaka fulani hapa, namtaka huyu, namtaka huyu hapa, huyu ndo kuna producer hapa, kuna na mtu gani, lakini mwenye wazo anakuwepo pale ili kulifanya wazo lilete kile ambacho wewe yani wewe kimekushawishi, si ndio? Sasa anapokuja kukuuzia, anakuja bwana, na wazo langu, msikilize Mwamakula. 2017 alikuwa na wazo na akalisajili. Baada ya kuliandikia, unakuwa na wazo unaliandika, unaenda unasajili. Akaenda kwenye hiyo taasisi kwa jamani, mimi nina wazo hili hapa, na akaingia nao mikataba kwa mujibu wa Mwamakula mwenyewe anavyosema. Sawa, alishaingia mikataba wakakubaliana. Lakini 2020 hilo wazo alianza kuliona linafanywa promotion.
Lakini likiwa na jina lingine,
Sawa, kwani kuna shida gani kuwa na jina jingine? Yeye alikwenda pale alisema, inasema inaitwaje?
Nani COSOTA?
Yeye
jina lake lile nani yake,
Nani
Ngumi kazi, si ngumi kazi.
kazi kazi yeye. Hiyo kazi kazi, si
ngumi kazi
na hii kaja ni
ndio?
vitasa,
vitasa, vitu vili tofauti.
ila content iliyopo ndani, yaani content ni ile ile.
Kuiba shehe kwa kubadilisha jina tu, content ni ile ile. Shehe, content kila kilicho
Yani Juma, wewe unaweza ukachukua biriani ile kama ilivyo biriani ukaipika vile vile, afu ukatafuta jina lako la Musoma huko ukatuambia bwana
hata akiamua kuita bamia, yani wewe ukasema hii ni bamia, Sasa sisi tutajua kwamba hii biliani huyu mtu kutoka Musoma tu kaamua kuita bamia.
Sisi tunajua kwamba
Si basi? Kwani kuna shida gani hapo? Ushanielewa?
Kwani kinachobeba content ni nini?
hiyo content ndio kinachobeba content.
Content yenyewe ndio kinachobeba content. Content yenyewe
Kinachosajiliwa ni nini?
ndio hiyo wazo ambalo mle ndani unaandika content.
Mwamakula alisajili kazi kazi na hii ndio
Hilo ni jina tu la content.
Na unajua ukiwasilisha ukiwa na wazo, una wazo lako, lile wazo unaliandikia kitaalamu inaitwa concept note.
Jina la kipindi kitakavyokuwa.
Lakini ni maelezo, yani lile wazo lako huo umeliandika na elements zake zile
Hivi
Sasa twende kidogo kidogo Juma.
umeziandika, alafu unakwenda kusajili.
nataka niwaulize kabla tujaendelea. Leo tuna Crown Sports masaa 3.
Yeah. Yeah.
Kesho mtu akaanzisha redio yake akaja na kitu kingine ambacho sio Crown Sports, lakini akaenda na masaa 3 na content kama hivi, tunaweza tukawa na haki ya kusema hii content nani yetu ni
Hapana, kwa sababu hapo unazungumzia kipindi ambacho ni kipindi general, lakini sio specific idea. Wewe Juma unaweza ukawa na idea yako kwamba bana, mimi nataka kuandaa reality show ambayo hii reality show itakuwa inahusu kuscout wachezaji wenye umri mdogo wanakaa kambini, yale maisha yao wakiwa wanakaa kambini ndio itakuwa content. Hiki kipindi kitaitwa Haso za Soka. Unamletea bwana Jemedari hapa, head of department wa Crown Media, kwa bwana nina kipindi hiki nataka kionekane Crown TV. Jemedari anakuambia hamna shida. Baada ya mwaka. Alafu huo mwaka ukipita, wewe unashangaa kuna kipindi kiko hewani hakiitwi Haso za Soka, labda kinaitwa Soka Hustles.
Kinachofanya
Sawa?
Ndio
Lakini ukiangalia kile kipindi, yani ni wazo lako kasoro jina tu.
maudhui.
Ni kile kile ambacho wewe uliwapelekea. Sasa wamebadilisha jina, wanafanya vile vile. Sasa unauliza kwamba mbona imekuwa hivi? Ndio maana akaenda kuwauliza. Alipoenda kuwauliza kwa maelezo yake anasema wakamwambia zile hard drive sijui walizopelekea hicho, walizoweka hicho kipindi zime hawazioni na nini na nini, kama kipindi kimepotea.
Ndio.
Hard drive zimepotea.
Sawa. Unanielewa?
Ndio.
Sasa ndio maelezo alikuwa anasema huyo jamaa, si ndio?
Ndio.
Akaenda mpaka COSOTA, COSOTA ndo akasema ni wazo mfanano. Inawezekana COSOTA na wenyewe wana vigezo vyao vya kutoa hukumu kwamba bana hapa akaona hapana, ngazi ya kutoa haki hapa ni nini? Ni mahakama. Akaenda mahakama, mahakamani watu wakaona, wakajiridhisha kwamba hili jambo ni kweli, huyu mtu amechukuliwa kipindi chake ambacho alikitengeneza yeye mwenyewe. Na unajua ukweli hapo ni kwamba huyu mtu alikuja kwako, mkazungumza, mkaingia makubaliano, alafu baadaye wewe unaanza kufanya, yeye hajui. Yaani hili ni swala la msingi kwamba huyu mtu kwanza alikwenda pale, alikwenda mkakubaliana kwamba bwana kweli utafanya hiki kitu. Basi tutakapoanza kufanya, kwa nini tutaanza kufanya alafu yeye tunamruka? Hata kama swala lingekuwa linafanana, kwa akili ya kawaida management ingepaswa kufikiri na kuona kwamba bana, hiki kitu tunachokifanya ni sawa sawa na hiki, ili kisilete utata, isionekane tumeiba wazo la watu, ni lazima tumcontact huyu mtu tena mpaka anakuja kuwaletea, akaleta na demand note ya milioni 700, si ndio? Na yake ameshakwenda kulalamika mpaka amefika naye COSOTA. Hivi lazima COSOTA hawezi kwenda peke yake, lazima na nyinyi mtaitwa. Sasa mkiamini tu kwamba bana litaisha, matokeo yake linakwenda kuishia sehemu kama hiyo. Lakini nachokiona hapa inatengenezwa tension.
Ndio.
Sawa, na kutafuta sympathy ya kwamba huyu jamaa inawezekana ana haki kama ambavyo mahakama
Usitumie inawezekana, maana yake hukumu ishapita tayari.
huyu, yes, ishatoka kwamba huyu mtu ana haki. Sawa, ana haki kwamba huyu ndio mwenye hili jambo. Kulikoni kuanza kubabaishana babaishana na kutafuta sympathy, sijui mmemsikia hata katibu mkuu hapo Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo anasema hili jambo liko limeamriwa kisheria. Hata yeye mwenyewe anatafuta maneno ya kusema kwa sababu anajua muhimili mwingine umeshaamua kwamba huyu mtu ana haki. Sasa ngoja basi.
Lakini sasa jemedari, ndio.
Kwa hiyo cha kufanya kulikoni kutafuta tension huku na kuanza kuwaambia watu kwamba sisi hatuonyeshi ngumi and so and so and so, ili watu waanze kuhangaika kwamba wewe unajua tunataka wadau, lakini je, tunataka wadau waje kuonea watu au kudhurumu watu au kuchukua akili za watu walizokaa chini wakatengeneza wazo lao wakalitumia, alafu wewe ukisema sema jamani huyu tunamtaka, huyu ni mdau. Hapana,
Na
Pale Azam nani
tuna
Jemedari, simama, ukisimamia hapo hapo.
anapaswa kuwa responsible kamanda?
Na nataka kuanzia hapa ambako anamaliza Jemedari hapa. Unajua ngumi zimekuwepo miaka mingi. Kama unakumbuka kina Rashid Matumla mwaka 88 anakwenda Seoul Olympics, anakuja na medali. Yeye na ndugu zake kwenye familia Kwa hivyo ambacho anazungumza, anasema Jemedari, ni kwamba asijitokeze mtu aka labda kwa sababu ya outcome ya kesi akatengeneza mazingira kwamba labda ameumonopolize mchezo wa masumbwi as if ulikuwa haupo kabla yake. And we are saying this with all due respect kwa broadcaster ambaye no, ndio
Lakini wamebadilisha ile atmosphere ya nani?
No.
nakokuja huko, ndio nakokuja huko
Ndio.
Hiyo isiruhusu dhuluma.
with all due respect.
Hiyo hairuhusu dhuluma bana.
Lakini wakati tunazungumzia hii dhuluma, tusisahau pia kuzungumzia
Twende taratibu Juma.
Nini?
mabadiliko.
Mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo mtu akija hapa, maana yake akija kutufanyia kitu hapa, akatujengea nyumba, sisi nyumba yetu ipo hapa. Kwa mfano, mimi na wewe Juma ni ndugu.
Ndio.
Tumefiwa na wazee wetu. Alafu mtu anakuja kutusaidia, jamani ngoja nyinyi watoto yatima nikusaidieni tu karabati nyumba muishi vizuri, kesho auze. Kwa sababu katusaidia. Alafu tunasema unajua nyumba hii ilikuwa haina umeme, hii ilikuwa haina maji, ndio unauza nyumba yetu. Kwa sababu ulikuta haina maji, ndio nini? Kisa wewe umetuletea umeme. Hii ni nyumba yetu ambayo ametuwekea wazazi wetu sisi, wamekufa wametujengea sisi. Wewe umekuja kama Msamaria. Alafu wewe kama tulikubaliana kwamba tukiuza tukupe pasenti, sawa, tutakupa, lakini sio uuze uondoke na hela yote. Unamkumbuka Waziri Slaa wakati akiwa waziri wa ardhi, akiwa na pale Kariakoo watu wanamdhulumu ule mzee miaka nenda miaka rudi. Sawa. Akasema hapana, mnamdhulumu mzee wa watu.
Kwa hili kosa moja la Azam linaondoa yale.
Haiondoi, lakini haihalalishi dhuluma.
Yani
Haiondoi.
Yani ambacho
Mtu wowote aje afanye kitu chochote,
mfano unaotoa Jemedari.
Ndio.
lakini isifanye. Juma, we huyu leo Mwamakula, we kesho utakuwa na wazo, utaenda pale litakutokea kokote kule limekufa, tusema unajua hawa Crown hawa ni watu wakubwa wanatusaidia sana. Come on. Hapana, kila mtu wewe unajua anatumia muda gani mtu kufikiri mpaka kuandika, kutengeneza hiyo concept.
na
Unaidharau tu.
hata kama anatumia sekunde 2, hizo sekunde 2, hizo sekunde 2 ni za kwake.
Wewe mbona ukuwa nayo kama ni rahisi? Mbona wewe ukuwa nayo? Yeye ndio kwa kutengenezea kukuletea, alafu unauza peke yako.
Na ambacho Jemedari amesahau kusema pia ni kwamba broadcaster hafanyi charity, ni biashara ile.
Haiwezekani bwana.
Yes.
Yaani ile content yeye anakwenda kuitengeneza, watu walipe subscription, yeye apate faida.
Yes. Kwani watu hawalipi kwa ajili ya ngumi?
Umeelewa?
Na Juma, ukiwa na nafasi,
Hayo mapambano ya
Ndio.
kuna wakili hapa anaweza kuongea.
ngumi, tiketi zinauzwa.
Kuna wakili. Wakati tunamtafuta wakili Evans, ngoja tumalizane na Evans, kuna wakili pia kisheria, tusikie imekaaje.
Umeelewa? Sorry kidogo Evans.
Ndio, ndio.
Nilikuwa namalizia kwamba broadcaster yeye hafanyi charity. Hii ni biashara ambayo anatengeneza faida. Na zaidi ya hapo, tumtendee kila mtu haki. Broadcaster atendewe haki yake, Mwamakula atendewe haki yake, lakini mchezo wa masumbwi pia kwa ukubwa wake utendewe haki yake. Moja kati ya vitu ambavyo havipendezi ni pale mtu anapotengeneza mazingira ya kwamba bila mimi labda kitu fulani kisingekuwepo, kwa sababu unajua kila kitu ni product ya muda. In spite of kwamba bwana leo hii kuna redio ambayo ni Crown FM, yuko Evans, yuko Juma, yuko Jemedari, yuko Jessica, yuko Jeff. Yaani kwamba wewe Juma labda mwaka uliozaliwa wewe usingezaliwa, leo Crown isingekuwepo kwa sababu Juma hakuzaliwa. Leo Crown isingekuwepo kwa sababu Jemedari hakuzaliwa. No, no, no. Ingekuwepo kwa sababu Crown Media is a product of muda tulioko.
Lakini sasa
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.